Na shule za sekondari kutoka eneo la kati ya Mlima Kenya zimeibuka washindi kwenye mashindano ya kitaifa ya kuandika mitihani ya masomo ya sayansi na hisabati ambayo yaliandaliwa na shirika la Interswitch. Ni awamu ya pili ya mashindano hayo ya kuandika mtihani wa saa 1 katika masomo ya fizikia, biolojia, kemia na hisabati, ambapo wanafunzi 1,100 ama 1,175 wa kidato cha tatu walishiriki. John Yoshi wa shule ya wavulana ya Alliance aliongoza kwa pointi 87 akifuatwa na Abigail Mukene wa Alliance Girls ambaye alitoshana nguvu na Natasha Nyambura wa Bishop Gatimu Ng'andu. Shule zingine zilizotia fora kwenye mitihani hiyo ni Maranda, Kanga, Kagumo, Kabianga, Kapsabet Boys, Mary Hills, Kipsigis, Asumbi, Maseno, Shimo la Tewa, Nairobi School miongoni mwa shule zingine.
But some areas covered, or some areas, some questions asked were from areas we have not covered with the teachers in the syllabus.
Our preparation had to be very fast, and it involved looking at general questions in the country from KCSE and other papers that students sit in various schools.
There was a national competition that was held, and students of Form 3 from national schools around the country had to compete, and we had to choose 54 students from that test.